Heshima za mwisho za msanii Maunda Zorro, miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni Steve Nyerere na amekuja kutoa heshima zake za mwisho. Heshima yako.
Salama hali.
Safi kabisa, pole.
Pole ya wote.
Msiba umekugusa sana na umehudhuria kwenye kutoa heshima zako za mwisho. Ni kitu gani hasa ambacho unaweza kumuongelea Maunda kwa the way ambavyo labda unamfahamu kwenye tasnia na umekaa kwa muda mrefu?
Amefariki akiwa anajenga familia yake. Ni mama wa watoto watatu, watoto wadogo bado walikuwa wanahitaji mapenzi ya mama. Na mama ndo msingi wa family. Haimaanishi mama anapita wapi. Mama ndo msingi wa family. Mama anapoondoka katika familia unamwacha baba na heng heng. Lakini ni kumwombea Mungu baba kwa sababu ameachiwa watoto na ni jukumu kubwa mno. Lakini ameondoka, bado mziki unamhitaji, bado vijana wenzake tunamhitaji, bado majirani wanamhitaji na bado Tanzania inamhitaji. Lakini mapenzi ya Mungu huwezi kushindana nayo, ni mapenzi ya Mungu yote haya yanayotokea. Kwa hiyo kwanza niwashukuru majirani zake, niwashukuru Watanzania kwa ujumla, lakini niwashukuru vile vile na wasanii. Kwa mara ya kwanza tuliweza kuungana wote kwenye msiba wa Kanumba. Kwa mara ya pili msiba huu nao tumeungana wote bila kujali huyu yuko industry gani, huyu yuko industry gani. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani familia ya Mzee Zorro inaishi vizuri na watu. Inaonyesha ni jinsi gani familia ya Zorro imeweza kujipambazua kwenye sanaa na kujenga mahusiano mazuri na watu. Kuzika sio kwa sababu maarufu. Kama wewe ulikuwa utoki kwa watu, watu hawawezi kuja kujitokeza. Lakini kuzika, wanasema Waswahili wanasema kuzika nini?
Wanasema kuzika ni kujitoa, na mbali ya kujitoa, lakini kuzika ni sunna. Kwa sisi Waislamu tunasema ni faradhi kifaya. Na wapo watu wanaongea wanasema wasanii wote makundi mbalimbali yamejitokeza, ila kuna kundi moja halijajitokeza, na hilo kundi huwa likifanya shughuli wasanii hawa ndo wanaenda, wanatakiwa wajifunze kupitia hili.
Ndio
Na kupitia wewe Steve Nyerere umeona makundi yote ya wasanii wamejitokeza, kundi moja hajajitokeza.
wamejitokeza. Kundi moja tu ndo alijaja hapa.
Tujifunze kuna hilo kundi ambalo hajitokeza. Huu ni umoja wa wasanii, huu ni umoja wa wasanii.
Kundi gani?
Umeona wasanii wote kwa umoja wao wameshikamana.
Moja kumbe umeanza, tunamuongelea Maunda.
Ndio najisifia kwa sababu kuona wasanii wamekuja kuwafariji familia
Kundi gani ambalo alija?
Na mimi hilo nimelipenda sana.
wafiwa. Umelipenda. Mbali ya
Wasanii wote mbalimbali wa Tanzania hii bila kujali industry gani, bila kujali mpaka ma MC nimewaona hapa, wapambaji nimewaona hapa, wapo.
kasoro kundi moja. Wapo
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni jinsi gani familia ya Zorro ilivyokuwa inaishi na watu vizuri na imejipambazua vizuri. Mimi nataka kusema kitu kimoja, kuna muda mwingine ukubwa sana usikufanye ukaamini kwamba kuna vitu vingine. No, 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 no. Tuzikane, tupendane, maana safari ya kifo ni ya wote pamoja.
Kabisa wote. Hujui kesho yako utaanguka saa ngapi.
Hatujui kesho, si ndio?
Hilo ndio kubwa.
Basi inshallah.
Mara nyingi Steve, lakini ukitokea kwenye misiba kama hivi, kuna baadhi ya watu huwa wanachukulia negative, wanaanza kusema Steve mbona anajipendekeza sana kwenye misiba na nini.
Asanteni sana.
Hamna mtu anajipendekeza kwenye msiba. Msiba ni kuzika. Hey, mtu anayesema anajipendekeza kwenye kuziba huyo ni pua. Pua kabisa. And nothing. Yani huyo mtu, mimi tu nataka kusema, nasisitiza tena. Leo tumeonyesha umoja wa hali ya juu, haujawahi kutokea. Tuendelee kuonyesha umoja huu, sio kwa Maunda Zorro, kwa wote. Kama kuna msanii wa Singeli tubebane. Ndio maana ya sanaa. Sanaa kubebana. Tusizanie kwamba maugomvi yetu yale ya nyuma ama maugomvi yetu tuliyokuwa nayo tusibebane mpaka kwenye kuzikana. Kwa hiyo mimi nataka kuonyesha kwamba niwashukuru wasanii wote na wale ambao hawajaja, hebu wajifunze kuna kifo kesho. Tuwe na hofu ya Mungu. Sanaa sio kila kitu na sio kila jambo tunalifanyia sanaa tu. Hapana. Ukubwa wa fedha na mauti ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, tujifunze kuzikana, tujifunze kuheshimiana, na hivyo ndo tutaifanya industry hii inuke iwe juu. Na hata wananchi na mashabiki zetu wanaotuzunguka watatupenda kwa kuonyesha mshikamano na upendo wa dhati kwetu. Kama hatuna upendo wa dhati, unategemea mashabiki watakupenda? Hawezi kukupenda. Kwa hiyo mimi nishukuru familia ya Zorro, imeonyesha ni jinsi gani inaishi vizuri na majirani. Na ndio maana leo hapa hakuna wasanii peke yake, kuna majirani, kuna wananchi mbalimbali, lakini kuna wadau wametuma salamu za pole kwa familia. Naomba hili liwafikie wasanii ambao wengine wametuma wawakilishi wao. Tunajua kazi ni nyingi, watu wanapambana na maisha, lakini kwa namna moja ama nyingine tuwe tunajipa muda wa kuzika. Mimi baada ya kusema hayo niwashukuru sana na niwashukuru wasanii wa nyanja mbalimbali. Nimeona watu wa mapambio, nimeona wapambaji, Nimeona ma MC, nimeona decoration, sijui ndio hiyo wapambaje. Mimi nimesoma Urusi kidogo. Nimeona wakina Mwijaku, wasanii wengine si wajui vizuri, mimi nimeishi nje ya nchi. Sasa kikubwa zaidi ni kuzikana. Naomba tupendane, tusihesabiane makosa, hakuna mkamilifu. Tunaelekea kwenye Pasaka na tunaelekea katika mfungo. Hakuna duniani mkamilifu. Hakuna mkamilifu, tusameane, twende. Na sanaa ina mambo mengi, ina miujiza mingi. Huu ndio muda wa ibada nao. Kuzika nayo ni ibada.
Leo mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye kumzika Maunda Zorro. Pengine labda
Wengine wamekuja kwa ajili ya kamera zenu hivi, wengine sio wazikaji. Wamekuja kwa ajili ya kamera tu.
muunganiko ambao umekosekana huko nyuma ulisababishwa na nini pengine?
Muunganiko ambao ulikosekana ni kukosa tu ile hamasa ile. Unajua kuna wengine lazima wasukumwe ndio waende. Kwa hiyo mimi nataka tuseme tu ni washukuru wasanii. Na naambia nime appreciate. Thank you very much what wamefanya kitu kizuri, wameweza kumzika mwenzao kwa heshima kubwa na heshima zote. Na hii isiwe kwa Maunda, hii iwe kwa wasanii wote. Tusibague. Kama wabongo movie kafa, twendeni tukamstiri mwenzetu. Kama wasingeli kafa, twendeni. Kama wataarabu kafa, twendeni. Kama kuna MC kafa, twendeni. Tusibague. Maana tuna tabia ya kuulizana, wamekuja tayari waandishi, nije nianze kutoka? Twendeni tukastiriane. Hujui kesho wewe atakayekuja kustiri nani. Msinichoshe sana, na mimi naenda kufuturu sasa. Nimealikwa sehemu nikapige mpunga.